Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, mgogoro nchini Ethiopia waendelea kupamba moto, huku wajumbe wa Umoja wa Afrika wakishindwa kufika eneo la mapigano. Nini kinachoendelea?
Vikosi vya shirikisho vimesema vimeweza kuripoti ushindi mashariki, magharibi na kusini ya Tigray, na jeshi imesema iko karibu kufika Mekele yenye ni ngome ya TPLF.
Mshirika wa karibu zaidi wa rais wa Marekani Donald Trump amemtaka kiongozi huyo kukubali kushindwa, huku mwanasheria wa Democrat akisema ni matumizi mabaya ya ofisi ya rais.
It's an abuse of office. It's an open attempt to intimidate election officials. It's absolutely appalling. This is really very harmful to the democratic process, and it naturally troubles people a great deal.
Utasikia pia hofu ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona katika magereza nchini Rwanda na hatua zinazochukuliwa na nchi hiyo kukabiliana na ongezeko hilo. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Rais wa Marekani Donald Trump ameanza kukabiliwa na shinikizo kutoka kwa baadhi ya wanachama wa chama chake cha Republican kuachana na jaribio lake la kutaka kubadilisha ushindi wa rais mteule Joe Biden katika uchaguzi wa Novemba 3. Gavana wa zamani mwa New Jersey na msiri wa rais Trump Chris Christie ameelezea hatua za mawakili wa Trump kama aibu kubwa ya kitaifa. Zaidi ya wiki mbili baada ya kushindwa kwenye uchaguzi mkuu wa urais nchini Marekani, Trump bila ushahidi wowote ameendelea kusisitiza kwamba kulikuwa na udanganyifu mkubwa uliomnyima nafasi ya kuongoza tena Marekani. Mwanaharakati wa kutetea maswala ya kidemokrasia wa Hong Kong Joshua Wong amesema yeye pamoja na waharakati wengine wawili watakubali makosa yanayohusiana na kuandamana na kuzingira makao makuu ya polisi eneo hilo mwaka jana. Bwana Wong ametoa maoni hayo nje ya mahakama ambapo yeye na wanaharakati wenzie Ivan Lam na Agnes Chow wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka.
Perhaps the authorities wish me to stay in prison.
Labda viongozi wanataka mimi nibaki gerezani, lakini nina uhakika kwamba hakuna nguvu yoyote ile itakayotuzuia sisi kuwa wanaharakati. Tunachokifanya sasa ni kueleza thamani ya uhuru kwa ulimwengu kupitia mfano wetu ambao tuko tayari kujitolea uhuru wetu wenyewe.
We are willing to sacrifice the freedom of our own.
Wanashutumiwa kwa kuandaa na kushiriki katika mkutano uliofanyika kinyume cha sheria. Makosa yao yalifanyika kabla ya China kuunda sheria mpya yenye utata ya usalama wa taifa. Akipatikana na hatia, Wong huenda akahukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Chile inatarajiwa kufungua tena mipaka yake kwa wageni wa kimataifa leo Jumatatu na kumaliza zuio la miezi 8 la usafiri lililowekwa ili kudhibiti maambukizi ya janga la korona. Wasafiri wa kimataifa wataruhusiwa kuingia mji mkuu Santiago kwa masharti ya kuonyesha cheti cha vipimo vya korona na wakubali kufuatiliwa kwa wiki 2 kupitia programu maalum. Vizuizi vya ndani vitasalia vilevile na marufuku ya kutotoka nje kwa muda nyakati za usiku itaendelea kutekelezwa hadi katikati ya Disemba. Chile imesajili zaidi ya vifo 15,000 na visa nusu milioni ya virusi vya korona. Hatimaye ni kwamba mamlaka nchini Colombia imesema takriban watu 12 wameuawa katika mashambulio mawili tofauti ambayo yanahusishwa na biashara ya dawa za kulevya. Tukio baya zaidi lilitokea kwenye shamba la kahawa katika mkoa wa kati wa Antioquia. Walioshuhudia wamesema watu waliokuwa wamejihami na silaha waliingia shambani na kufyatua risasi kiholela. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia katika ukiwa Uganda unaweza kusikiliza katika Radio Paidha, vilevile CGFM nchini Tanzania na Radio Sahara Kenya, na kwenye internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya vilevile na kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, wajumbe wa Umoja wa Afrika walioteuliwa kupatanisha katika mzozo kati ya serikali ya Ethiopia na vikosi vya upinzani hawatatembelea eneo lililokumbwa na vita kaskazini mwa nchi hiyo. Wakuu wa zamani wa nchi za Msumbiji, Liberia na Afrika Kusini wanapaswa kuwa nchini humo siku chache zijazo. Lakini Mamo Mehret, mshauri mwandamizi wa waziri mkuu Abiy Ahmed, ameiambia BBC ya kwamba marais hao watatu wa zamani watakutana tu na waziri mkuu Abiy Ahmed. Awali nilizungumza na mwenzangu Beverly Ochieng kutoka BBC Monitoring kutaka kufahamu hali ilivyo mpaka kufikia sasa.
Vikosi vya shirikisho vimesema vimeweza kuripoti ushindi mashariki, magharibi na kusini ya Tigray, na jeshi imesema iko karibu kufika Mekele yenye ni ngome ya TPLF. Waziri mkuu amesema kuwa operesheni hiyo yenye inaingia wiki ya tatu imefika awamu ya mwisho, lakini ringa la Tigray limesema kuwa vikosi vya Ethiopia na wamesema pia vya Eritrea viko kwenye hali mbaya baada ya jeshi ya TPLF kuwapatia hasara kubwa katika pande zote. Lakini pia Jumamosi jeshi la anga lilisema limekamata mjiji mkakati wa Adigrat, kilomita 116 karibu na Tigray, na saa moja tu iliyopita Abiy ametoa wito kwa vikosi vilivyobaki kujisalimisha.
Je, unafahamu iwapo ujumbe wa kutoka Umoja wa Afrika umepangiwa kuwasili lini huko Ethiopia, na adhma yao ya kutaka kuwa wapatanishi bado inapingwa?
Bado inapingwa. Serikali ya Ethiopia imesema kuwa hizi ripoti za mazungumzo kati yao na serikali ya Tigray zilikuwa za bandia, na kwenye mitandao za kijamii serikali ya Ethiopia ilisema kuwa ziara ya Rais Sahle-Work Zewde kusini haikuwa kuhusu mazungumzo kati ya serikali ya Abiy na TPLF. Tuliona ushirika wa Afrika wa Jumamosi ikitangaza kwamba imetuma wajumbe kupatanisha mgogoro wa Ethiopia. Ilisema kuwa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, mwenye pia ni mwenyekiti wa ushirika wa Afrika, alituma marais wa zamani, lakini serikali la Ethiopia imekataa haya maneno.
Serikali ya Ethiopia vile vile imeshaweka msimamo wao wazi kwamba hawataki msuluhishi. Mbona haya maamuzi ya kupeleka ujumbe yanatangazwa kabla ya kushauriana na pande hizo ambazo zinazozozana?
Inaonekana mazungumzo kuhusu huu mzozo hautawezekana. Operesheni yenye Waziri Mkuu Ahmed Abiy aliamuru karibu wiki 3 iliyopita bado inaendelea, na amesema itaendelea mpaka viongozi wa eneo la Tigray wa TPLF waondolewe na washtakiwe. Ethiopia pia inataka kuzuia usuluhishi wa nje hadi imalize operesheni hiyo. Pia upande wa TPLF, kiongozi Debretsion amesema vikosi vya shirikisho vitakabiliwa na vita vya muda mrefu. Sasa hatuwezi kuona kama mazungumzo yanaweza kuendelea kama kuna haki kama hizi kutoka pande zote.
Kunapokosekana maelewano kama hayo, kuna mbinu gani nyingine za kutumia kuepusha vita ili kunusuru maisha ya raia?
Tumeona nchi za jirani zikisema zinaweza kusaidia, lakini hata hii imepuuzwa na Ethiopia. Nchi ya Sudan inaendelea kupokea wakimbizi wengi, inaona kama inakabiliana na migogoro nyingi sana, si tu ya wakimbizi lakini pia ya kiuchumi tangu Bashir kuondolewa madarakani. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa kutakuwa na mzozo mbaya wa kibinadamu, na imesema Ethiopia na Tigray inapaswa kuwezesha msaada ya kibinadamu kufika wenye wanakabiliana na mapigano.
Ni Beverly Ochieng akihitimisha mazungumzo nami. Mshirika wa karibu zaidi wa rais wa Marekani Donald Trump amemtaka kiongozi huyo kukubali kushindwa na kukabidhi madaraka kwa rais mteule Joe Biden. Gavana huyo wa zamani wa New Jersey Chris Christie ameita timu ya sheria ya rais Trump kwamba ni aibu kubwa kwa nchi hiyo. Rais Trump amekataa kukubali matokeo ya uchaguzi huo akitoa madai yasiyothibitishwa ya udanganyifu mkubwa wa uchaguzi. Wa Republican wengi wameunga mkono juhudi zake za kisheria, lakini idadi ndogo inayoongezeka kila uchao imeonekana kuanza kuyakubali matokeo. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Siku ya Jumamosi, Trump alipata pigo kubwa huko Pennsylvania baada ya jaji kutupilia mbali kesi kutoka kwa kampeni ya Trump ya kutaka kubatilisha mamilioni ya kura kwa kuziita kuwa ni batili. Katika uamuzi huo, Jaji Matthew Brann amesema mahakama yake imepelekewa hoja ngumu za kisheria bila mashtaka na mashtaka ya uongo. Hatua hiyo inafungua njia kwa Pennsylvania kuthibitisha ushindi wa Biden siku ya leo kama rais mteule baada ya kuongoza kwa zaidi ya kura 80,000. Hatua ya kukataa matokeo kwa Trump inatajwa kuwa ni matumizi mabaya ya ofisi yake, kama anavyoeleza mmoja wa wanasheria wa chama cha Democrat Bill Liam.
It's an abuse of office. Intimidate election officials.
Ni matumizi mabaya ya ofisi, ni jaribio la kutaka kuwatishia maafisa wa uchaguzi.
It's absolutely appalling. This is really very harmful to the democratic process, and it naturally troubles people a great deal.
Kwa kifupi, ni vitisho, na hii ni hatari sana kwa usalama wa nchi na manufaa ya wananchi wake.
On the other hand, it's doomed to failure. There's nothing that I can imagine that is more beneath the president of the United States than to be haranguing officials, to try to at least give people the impression that there's a possibility that he will still win the election, because it cannot be successful.
Hakuna kitu kinachoheshimika kama rais aliyeshindwa kuyakubali matokeo, kwa sababu ni mchakato wa kidemokrasia, na ni vibaya sana kuaminisha watu kwamba kulikuwa na udanganyifu katika upigaji kura, kwa sababu hilo halitafanikiwa.
Hatua hii ya Rais Trump kushindwa kukubali matokeo kutatatiza mchakato ambao kawaida hufuatwa na uchaguzi wa Marekani. Hata hivyo, kwa mujibu wa mkuu wa wafanyakazi wa Ikulu Ron Klain, Joe Biden anatarajiwa Kutangaza uteuzi wake wa kwanza wa baraza la mawaziri siku ya Jumanne.
Ni Esther Luambano. Watu ambao ni wapiga kura katika uchaguzi wa urais wa Burkina Faso wanapiga kura ingawa zimekushapigwa kura, lakini shughuli hiyo imefungwa katika maeneo ya kaskazini mashariki kwa sababu ya hofu ya vurugu za jihad. Rais Roch Kabore anawania muhula wa pili mamlakani wa kipindi cha miaka 5 akiwa pamoja na wagombea wengine 13 kutoka upande wa upinzani ambao wanampinga. Inaarifiwa kwamba wapiga kura wapatao 400,000 hawakuweza kujiandikisha kwa sababu ya hali ya usalama. Taarifa zaidi na Leonard Mubali.
Rais Kabore aliyeliongoza taifa la Burkina Faso tangu mwaka 2015 kwa sasa anawania muhula mwingine wa kuliongoza taifa hilo, huku wapinzani wake wakuu wakiwa ni mwanasiasa mkongwe kutoka kambi ya upinzani na kiongozi wa chama cha UPC Zephirin Diabre na Eddie Komboigo ambaye anapepeza bendera ya chama cha CPD cha rais wa zamani aliyeondolewa madarakani Blaise Compaore. Compaore anayeishi uhamishoni kwa sasa aliliongoza taifa hilo la Burkina Faso kwa miaka 27, lakini utawala wake ukaishia mwaka 2014 alipoangushwa kutokana na maandamano. Bwana Kabore amewahi kuwa waziri mkuu wa Compaore. Alipata umaarufu mkubwa pale alipompinga rais katika harakati za mabadiliko ya katiba na kumuondoa madarakani Compaore kuwania muhula wa tatu, na akajitoa katika chama tawala na kuanzisha chama cha MPP. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Burkina Faso, safari hii raia wote wanaoishi nje wataruhusiwa kupiga kura, ikiwa ni moja ya madai yaliyotolewa katika vuguvugu na maandamano yaliyomtoa madarakani aliyekuwa rais wa taifa hilo Blaise Compaore. Ivory Coast ina jumla ya wapiga kura milioni 1.7 ambao ni raia wa Burkina Faso, na matokeo ya upigaji kura huo yanatarajiwa kutolewa ndani ya siku chache.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Na moja kwa moja tuelekee viwanjani kwake David Nkya. Mzee wa O.
Yes.
Mzee wa O, yes.
Asante sana Regina, na hujambo msikilizaji. Tuanze kwa kuangazia matokeo ya michezo mbalimbali iliyopigwa usiku wa kuamkia leo. Kwa ufupi kabisa, Tanzania, Yanga na Namungo zikatoka 1-1, draw ambayo imeifanya timu hiyo kusalia nafasi ya pili ikiwa na alama 25, Azam ikiwa inaongoza pia na alama 25 na Simba ikiwa nafasi ya tatu na alama 23. EPL, Liverpool 3 Leicester City 0, Leeds na Arsenal wakatoshana nguvu ya 0-0, huku meneja Mikel Arteta akimrushia lawama mshambuliaji wa Ivory Coast Nicolas Pepe kwa kupata kadi nyekundu. Fulham 2 Everton 3. Mpaka sasa Spurs inaongoza na alama 20, Liverpool alama 20 ya pili, Chelsea ya tatu na alama 18. Serie A, Internazionale Milan 4 Torino 2 Napoli 1 AC Milan 3. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Leo kutakuwa na michezo kadhaa Regina pale EPL, Burnley wakikiwasha na Crystal Palace, huku Wolverhampton Wanderers wakiwakaribisha Southampton ama watakatifu hawa St Mary's.
Ndio. Ala.
Yes. Na kwingineko basi, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amezungumza na mshambuliaji wa klabu hiyo Mohamed Salah kuhusu mwenendo yake baada ya kupatikana na virusi vya korona mara mbili aliporejea kutoka katika michuano ya kimataifa nchini Misri. Mshambuliaji huyo mwenye miaka 28 aliripotiwa kuonekana akicheza katika harusi ya ndugu yake huko Cairo, lakini haijathibitishwa iwapo alipata virusi vya korona katika harusi hiyo ama la. Salah ambaye kwa sasa amejitenga aliukosa mchezo wa Jumapili dhidi ya Leicester City na pia huenda akakosa mchezo wa Champions League dhidi ya Atalanta. Mpaka sasa amefunga magoli 10 katika michezo 13 ya mashindano yote ya klabu hii. Na kwenye tenis, Dani Medvedev amefanikiwa kushinda katika fainali ya ATP huko London baada ya kumchapa bingwa wa US Open Dominic Thiem. Medvedev ameshinda, ambaye ni raia wa Urusi, ameshinda kwa seti 4-6, 7-6, 7-2, 6-4 dhidi ya Thiem anayeshikilia namba 2, namba 3 duniani. Medvedev sasa atamaliza katika nafasi ya 4 kwa viwango vya ubora duniani. Regina, kwa ufupi kabisa, tetesi za soka, mshambuliaji wa Juventus na Ureno Cristiano Ronaldo huenda akarejea katika klabu yake ya zamani ya Real Madrid ama kujiunga na PSG.
Ndio.
Nilikuwa naangalia mahali nikaona anasema mzazi anamwambia mtoto, mwanangu, ukienda shuleni jitahidi sana kuepuka makundi.
Aha.
Kumbe mtoto ndo kundi mwenyewe.
Do.
Habari kuu asubuhi ya leo, mgogoro nchini Ethiopia waendelea kupamba moto huku wajumbe wa Umoja wa Afrika wakishindwa kufika kwenye eneo la mapigano, na vilevile mshirika wa karibu zaidi wa Rais Donald Trump wa Marekani amtaka kiongozi huyo kukubali kushindwa, huku mwanasheria wa Democrat akisema ni matumizi mabaya ya ofisi ya rais. Vilevile utasikia pia hofu ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona katika magereza nchini Rwanda na hatua zinazochukuliwa na nchi hiyo kukabiliana na ongezeko hilo. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Tuelekee nchini Rwanda sasa ambako wafungwa 11 wamekushaaga dunia kutokana na ugonjwa wa virusi vya korona, huku wengine zaidi ya 170 wakiambukizwa virusi hivyo. Kulingana na mamlaka ya magereza nchini humo, ugonjwa huo tayari umefika katika magereza matatu nchini humo ambayo yana msongamano wa wafungwa kupita kiasi. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana akiwa mjini Kigali.
Katika mazungumzo na waandishi wa habari, mkuu wa mamlaka ya magereza nchini George Rwigamba amesema magereza matatu ya Rwanda yanakabiliwa na virusi vya korona. Ameyataja magereza hayo kuwa ni pamoja na gereza la Nsinda wilayani Rwamagana mashariki mwa Rwanda, Mageragere katika mji wa Kigali na Muhanga kusini mwa nchi. Akitoa takwimu, Bwana Rwigamba alisema
Abamaze kugaragara,
Hadi sasa tuna wafungwa 178 walioambukizwa virusi vya ugonjwa wa korona. Miongoni mwao 11 tayari wameshafariki dunia.
abo tumaze gutakaza ni 11.
wakati virusi vya korona vilianza kuripotiwa katika magereza siku 10 zilizopita, kulikuwa na wasiwasi kwamba vinaweza kuua watu zaidi, ikizingatiwa kuwa magereza haya tayari yamejaa wafungwa. Bwana Rwigamba alikiri kuwepo shida ya msongamano katika magereza, akitoa mfano wa gereza la Nsinda lenye wafungwa 14,000 ili hali lina uwezo wa kubeba wafungwa 9,000. Ingawa kiongozi huyo amesema mamlaka anayosimamia hayahusiani na kupunguza msongamano huo mkubwa, lakini amesema upande wao wamechukua hatua madhubuti ili msongamano wa wafungwa usiwe kama njia ya maambukizi zaidi. Je, wanapanga kufanya nini?
Nta kindi twakora ngo tugabanye ubucucike kubera yuko tudashobora guhagarika ubutabera.
Hakuna kitu tunachoweza kufanya kupunguza msongamano magerezani kwa sababu hatuwezi kuzuia haki kutendeka.
Ibihano bitangwa n'ubucamanza, ikiba gisigaye iyo hatanzwe igihano cyo kujya gufungwa, icyo twe RCS dukora ni ukubahiriza.
Adhabu hutolewa na mahakama, sisi tunachofanya ni kutekeleza adhabu hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na udhibiti wa msongamano, hilo liko wazi. Labda mahakama zitakuwa na suluhisho la kupunguza idadi ya watu wanaozuiliwa, lakini pia wanachoweza kusema ni kwamba Wizara ya Sheria inajadili uwezekano wa kutoa adhabu kwa kufanya kazi zenye faida kwa umma badala ya vifungo gerezani.
Ntabwo rero control y'ubucucike ishobora icyo tukivugaho, ariko wenda inkiko nizo zagira igisubizo, zigabanya umubare w'abantu baza. Gusa nakubwira yuko muri Minisiteri y'Ubutabera hari gahunda zirimo ziteganywa.
Kama sehemu ya juhudi za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo, imeamuliwa kutowakubali wafungwa kuingia gerezani wakati hawajapimwa na kuonyesha kwamba hawajaambukizwa. Kadhalika, wafungwa wapya watalazimika kuwekwa karantini kwa siku 14 kabla ya kukutana na wafungwa wengine. Wafungwa walioambukizwa sasa wako mikononi mwa Wizara ya Afya.
Asante Yves Bucyana. Moja kwa moja tuelekee katika gumzo asubuhi ya leo, ambapo polisi nchini Kenya inachunguza mtandao wa kijamii wa uuzaji wa watoto kwa bei ghali ambao unawalenga wasichana na kuwarubuni kujikuta wameshatumbukia katika mikono ya watuhumiwa wa biashara ya ngono. Kesi hiyo ilibainika baada ya vijana watatu waliopotea kuokolewa na maafisa mwishoni mwa wiki moja katika mji mkuu wa Nairobi. Watoto hao waliwaambia polisi ya kwamba waliona akaunti moja ya kijamii mtandaoni ambayo iliwaalika kwenye sherehe mjini humo. Polisi imewataka wazazi kufuatilia kwa karibu shughuli za watoto wao na kuahidi kuwa wahalifu wa mtandao huo watawindwa ili wakabiliane na mkono wa sheria. Kesi zaidi za wasichana wadogo kutoweka, wengi wao ni baada ya kuahidiwa kazi, na matukio hayo yamekuwa yakiripotiwa katika vyombo vya habari nchini Kenya katika siku za hivi karibuni. Sasa mawazo mchanganyiko yanaibuka kuhusiana na suala hilo. Jamii inapojishughulisha na mchezo huu mchafu wenye lawama, nini kifanyike kuzuia ama kukomesha shughuli kama hizo za kihalifu? Kulijadili hilo na mengine mengi, nitakuwa na wageni hapa asubuhi hii, ambapo Jili Kaunda ni mbunge katika Bunge la Vijana la Afrika Mashariki. Pia yeye ni mwanaharakati kutoka Action Aid International. Vilevile nitakuwa na mchungaji Anton Musembi kutoka mjini Nairobi. Tafadhali karibuni.
Shukrani.
Naam, nianze nawe sasa Anton Musembi, mchungaji, imekuwaje hadi hali inakuwa visa vya watoto kutoweka majumbani vinakithiri namna hii? Maana yake nini?
Kuna tatizo kubwa na ninatumai ya kwamba serikali inapofanya kazi yake ya uchunguzi, maana hivi jana pia kuna wengine 40 wamepatikana katika vyumba vya zinaha, wanafanya ulevi, wanafanya hizi wanaita party.
Ala.
Na mimi nafikiria kuna tatizo kubwa sana katika nchi nyingi, sio hapa tu Kenya, Nairobi, na tunapozingatia haswa wakati huu, maana watoto kwa miezi 8 wamekuwa wako manyumbani, bila kusahau wazazi wana jukumu ya kuchunga watoto wao.
Mm. Mm. Mhm.
Ni wakati wazazi turudi katika maadili.
Naam.
Wazazi lazima turudi katika miundo msingi ya kufunza watoto wetu nidhamu. Kiboko ilienda wapi?
Naam.
Uchunguzi maalumu wa kuchunguza mtoto wako ulienda wapi? Wakati wetu si eti hakukuwa na uharibu, si ati hakukuwa na urahibu, si ati hakukuwa na miadarati, si ati hakukuwa na vileo.
Mm. Mlikuwa mnapambanaje sasa? Naam.
Zilikuwepo, lakini sasa wazazi tumeachilia, na hii mitandao pia inapoteza sana.
Hapo hapo kwenye mitandao.
Unajua
Anton, subiri hapo hapo mchungaji. Niende kwake Jill. Jill, mitandao ya kijamii imelaumiwa kuchochea tatizo hili, lakini vijana wamekuwa wakihimizwa kujifunza jinsi ya kuitumia mitandao katika sehemu ya masomo yao kutokana na masharti ya kutokwenda shule kwa wengi wao kwa sababu ya kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Sasa hili limewaweka wazazi kwenye njia panda. Unadhani sasa jamii inatakiwa kufanya nini ikiwa unatakiwa ujifunze kutumia mitandao ili uweze kujipatia masomo au kupakua masomo? Matokeo yake unajikuta umetumbukia katika mitandao mibaya ambayo inakufikisha huko. Sasa vijana ambao tunawaona Kenya wametumbukia katika mitandao mibaya. Jill.
Ndio, asante sana kwa wakati huu kuelezea maoni yangu.
Mhm.
Ningependa kusema kwa uwazi kwamba wakati huu wa janga umeongezea matukio kama haya, na utaona mojawapo watoto wengi walikuwa wanaweza kusoma kupitia mitandaoni, na bila malezi bora na bila wazazi wao kuwafuata unyo kwa unyo, kuona kama wanatumia mitandao hizi kwa hali nzuri, hapo ndipo watoto wanapata kwenda kwa hizi sites ambazo hazitakikani, ambazo zinawaweka kwa risk ambayo wanaweza kupata majanga kama haya.
Mhm.
Na ningependa tena kuongezea ambayo Anthony amesema, malezi bora.
Mm.
Wazazi tumelegea kama wazazi, hatuweki watoto kwa karibu tuweze kujua tabia zao.
Mm.
Kwa wakati mwingi tumeona watoto wengi huwa wanalelewa na walimu kwenye shule, na sasa wakati huu kama watoto waendi shule, kazi kwetu wazazi na serikali pia ifuatilie kwa upesi sana hizi mahali ambazo wanaahidi watoto kazi na ilhali wana nia mbaya kuhusu kazi hizi.
Hapo hapo tunapowazungumzia wazazi, Mchungaji Anthony, hebu niambie, unadhani kwa nini wazazi wameacha majukumu yao ya malezi kwa watoto wakati tulionao sasa?
Mambo mawili hapa, na ninafikiria la kwanza, unajua hii mitandao pia imepatia, saa ingine wazazi wanakuwa na imani sana ya kwamba mwanangu anasoma, mwanangu anatafuta mafunzo mazuri, bila kujua katika mitandao kuna ubaya na kuna uzuri.
Mm. Mm. Mhm.
Na hivyo ndio sababu inatakikana wazazi tuchunguze mtoto wangu anapoingia kwa mitandao anaangalia nini, na sio kuchunguza peke yake, pia tuwaelimishe.
Mhm.
Unajua hakuna mtu mzuri wa kufundisha mwanao kama wewe mwenyewe.
Hapo hapo
Mwambie mwanangu, hizi vitu zipo, kuna site
tunataka kujua kwa nini wazazi wameacha majukumu yao ya malezi kwa watoto ama ufuatiliaji kama hivyo. Ikiwa mtoto anatakiwa ajifunze mambo ya mitandao, wewe mzazi, nafasi yako ni ipi katika ujifunzi wa mitandao ya kijamii?
Kuna swala la wazazi pia wamechoka, na swala lingine la pili ni kwamba pia wazazi hawakujua kwamba mitandao ina madhara. Wao wanafikiri tu ni mambo ya mitandao ya kijamii kuwasiliana na marafiki, lakini mitandao hii ina madhara sana.
Naam.
Lazima wazazi tujichunge, na pia vyombo vya habari muwe katika kipaumbele kutuelimisha na kutusaidia pia kuwafundisha watoto wetu.
Nielekee kwa Jill.
Na nilikuwa nafikiria hivi,
Nielekee kwa Jill. Naam.
nilikuwa nawaza hivi pia ni vyema serikali ikazingatia kufungua mashule hapa Nairobi.
Mhm.
Wafungue mashule, wache watoto warudi mashule wasome, wache warudi kwa waalimu, ndio akili zao ziweze kumakinika, bila kusahau.
Mchungaji Anton, wacha tusubiri utaratibu wa serikali na nirejee kwako Jili. Jili, nataka niangalie kwa upande wako, mitandao ya kijamii ina uzuri na ubaya kwa kiasi gani? Kidogo tu.
Mitandao ya kijamii yana mazuri na yana mabaya yake.
Mhm.
Kwa upande wa mazuri yake, tumeweza kuona watoto wameweza kusoma kupitia mitandaoni, tumeweza kufanya dunia iwe kama kijiji kimoja. Tunaweza kujua maneno mingi kuhusu jinsi ambavyo tunaweza jua kitu ambacho unataka kufanya ukiwa mkubwa katika mitandao.
Mhm.
Na pia mitandao haya kuna mahali potevu, na mfano wapo tu ni kama nitasema kama Tinder.
Mm.
Sasa tuweke mfano mtoto mdogo ajue kuna mahali mtandaoni ambayo inaitwa Tinder. Sasa mitandao yetu, watoto wetu wanafaa kujua ubaya wa mitandao na uzuri wa mitandao.
Mm.
Na wakati huu ambao watoto hawaendi shule, wazazi wanafaa kuchukua jukumu hii kuwaelezea watoto wao kuhusu mabaya ya mitandao na mazuri ya mitandao.
Mhm.
Walimu hivyo hivyo, wale ambao wanafundishwa na walimu waelezee watoto umuhimu wa mtandao na ubaya wa mitandao. Na pia ningependa serikali ithibitishe kwa upesi na kuthibitisha kwa njia ya uwazi hizi shule ambazo zinatumia mitandao kufundisha wanafunzi kuweka restrictions kwa maeneo ambayo watoto hawafai kufikia.
Mm. Mhm. Naam.
Wanafaa kuweka restriction watoto wasiweze kufikia maeneo kama yale.
Sawa sawa. Wacha tuende kwa mchungaji Anton, tuangalie mchungaji Anton Musembi. Umesema wazazi wamechoka. Sasa wanachoka vipi kwenye malezi ya watoto wao? Ikiwa huwezi kuwalea ama kuwatunza, ya nini kuwaleta basi?
Basi wajua, huwezi kuzungumzia swala moja siku zote. Kwa hivyo unakuta wazazi wanashinda wakimwambia mwanawe, wewe ni nini hizi vitu unafuatilia, ni kina nani unazungumza na wao, mpaka mzazi inafika mahali anaanza kulegeza. Ila mimi pia ninaomba kama serikali wanaweza kutengeza mswada wakazingatia pia kuteremsha umri wa kukomaa.
Mm.
Maana tunaposema mtoto anapofika miaka 18 ndiye amekomaa, na siku hizi watoto wa miaka 12 wanajua mambo mengi sana.
Mhm.
Pengine tuzingatie pengine katika umri wa miaka 16 kama vile Amerika na kwengine, watoto wawe wanakomaa akifika miaka 16.
Mm.
Maana si kama wakati wa kitambo. Sisi kitambo tukiwa hata miaka 18 tulikuwa hatujafahamu mambo mengi. Siku hizi wana walimu wengi kwa mitandao.
Sasa hivi utandawazi bwana. Naam.
Mitandao imewafundisha mambo mengi. Unakuta msichana wako akiwa miaka 15 anajua mambo mengi sana. Kwa hivyo ni vizuri pia serikali lazima izingatie pia kulete mswada katika bunge ambao unaweza kuteremsha umri wa kukomaa wa watoto.
Niende kwake Jill sasa. Naam. Mm. Hilo nalo la kutizama. Jill, tuangalie wengine wanaelekezea vijana lawama wakisema, wengine wanasema ni wazazi, lakini je, sheria zimefanya kazi ipasavyo katika kuzuia vitendo kama hivyo, udhibiti wa mitandao ya kijamii ili kulinda jamii katika utumizi wa mitandao hiyo?
Kwanza ningependa kwanza kufafanua kwa uwazi, tuache hii
Kidogo tu, muda umenikimbia.
tunafaa tufanye kwa tuache ku victim blaming,
Ya, tusishambuliane
kukashifu, tushambulie ambao wameathiriwa kwa hali hii.
hapo hapo. Asante sana Jill Kaunda, mbunge katika Bunge la Vijana Afrika Mashariki.
So
Asante sana vile vile mchungaji Anthony Musembi kuwa nami katika AMKA na BBC. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Msimamizi ni David Nkya, mitamboni akiwa Esther Luambano. Mimi ni Regina Mziwanda.